Baba Oli, kuna mtu kaya akasema Bwana akaniambia nije nifunge siku 100. Nikamwambia katibu, inabidi mkamate mpeleke msitu wa Pande akafungie kule. Siku 100 watoto wanakula nini nyumbani kwako? Unataka wawe vibaka? Halo? Ndio.
Ningepata kongamano hapa.
Wanapitiliza. Unaelewa vizuri. Amefunuliwa, unajua ndio ufunuo wake bwana. Haya, na mwingine kafunuliwa juzi analisha watu pipi. Sijawaonyesha Jumapili ya Ijumaa hapa. Sasa tusipokemea, tusiposimama, mnanielewa vizuri? Baadaye utashangaa jina la Yesu hakuna
Bisa.
Tunabaki kwenye ndimu. Yaani mtu akiuma mafuta yangu yako sehemu gani? Mafuta yangu yale uliweka wapi? Unaona tofauti yake hiyo? Sio kwa jina la Yesu, mafuta yangu uliweka wapi? Unaona kama kwa taratibu. Mtu akiwa amelala, hebu njoo ulale kidogo. Njoo ulale kidogo. Nataka niwafungue tena wafundisha kwanza. Ngoja lale huko. Hebu lala hivyo hivyo. Lala hivyo hivyo. Sasa kwa mfano, nimesema kupinga elimu ya mashetani. Somo linasema kupinga elimu ya mashetani. Sasa huyu kalala. Sasa wewe bwana, sisi tunafanyika kama vile watekaji. Tunataka tumteke huyu. Tunapomteka huyu hatuwezi kwenda papaka. Lazima tuende taratibu. Kuna vitu vinaingizwa kwako taratibu. Ndio maana hata yule mtu alianza kuingiza mkono tara. Tara. Hebu mshike mwenzako mwambie kuna vitu vinaingia kwako tara. Sasa basi. Sasa basi. Sasa huyu mtu huyu kalala. Sikiliza vizuri. Matatizo kwa matatizo sio kwamba ndio ule mama. Unaelewa nangu? Sikiliza. Sasa huyu mtu kalala. Kuna watu wamelala. Mimi nimekaa macho usiku na mchana. Sasa huyu bwana kalala. Sasa nataka kumteka. Hamwezi kumbeba kwa nguvu, atashtuka. Hebu bwana fanye taratibu tumteke asije akaamka akashikia. Unaona huyu bwana baadaye akiamka anajishangaa huko sebuleni. Anaanza kujiuliza, nani kanileta sebuleni? Mimi sitaki uamke ukiwa sebuleni. Na kuamsha kabla hujahamishwa kwa jina la Yesu. Amka! Amka! Wafilipi anasemaje Wafilipi huyo? Soma kwa sauti.
2:10 inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Kila goti endelea.
La vitu vya mbinguni, na vya duniani, na vya chini ya nchi.
vitu vya mbinguni na vya duniani, Na vya chini ya wapi? Ya nchi. Halo. Nafundisha mtu hapa. Sasa yule mama aliyokuwa anajiita yeye Mungu alitengeneza mazingira watu wanaamini, wanasema eti nani huyu eti malaika Mikaeli ameshuka yupo. Mimi ni malaika. Hamjaona ile? Umeona mtumishi? Umeona eh? Mimi ni malaika. Anasema sasa bana, mimi sitaki hata kusema kwa sababu ni dhambi kubwa. Anajisema kabisa, anasema yule mwanamke sio yule mchungaji, sio yule anajiita Mungu. Mwingine mshirika huyo. Ndio washirika wake wa design hiyo. Anasema yeye ni Mikaeli ametumwa duniani. Watu wapo. Ha! Ha! Huyu bwana amepitia mengi na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, baba anayezungumza hapa sio hadithi, mimi amenitokea. Nimepita safari ndefu mpaka nikajikuta kumbe kuna mahali sahihi nikatumbukia nimeingia.
Wala usimtaje mtu, wewe ongea kidogo asikie.
Yaani binadamu Hapa kwetu anasimama anasema huu mimi ni Dorcas. Baba pale anakuwa sasa sauti hakuna. Alafu tena anatoka mwingine ni Masalafe, na mwingine Gabrieli, na mwingine wa upelelezi. Wangapi? Wanne hao. Sasa hapo baba ile madhabahu inakaa pale, kiti kinawekwa pale. Sasa Dorcas akisimama hapa, anasimama, we bwana simama. Ni mfano tu. Baba huyu hafai. Kwanza baba umevaa suti, toa na viatu, kae, rudi kaa.
Wenye uhai wanne hao.
Na hayo yamenitokea Dar es Salaam hii.
Hapa Dar es Salaam.
Na sitaji hata kesho ufanye utafiti wapo.
Amina.
Lakini mpaka sasa hivi naongea wale wazee wenye makamu kama mimi, kila mtu ametafuta mlango wa uhai. Lakini wapo mpaka leo. Ila sitaji.
Barikiwa mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana.
Kaa kwenye kiti. Sasa hiyo sio ya kule Mwanza, hapa hapa Dar es Salaam. Mimi alishanipa mkanda wote. Mwanangu, wewe ni mtu wa Mungu. Shida zikusababisha upite mlango ambao sio. Kama niona mchungaji niko vizuri hapa, kaa tulia, jifunze nini twende mbinguni. Amina. Mnasema wanangu? Amina. Mimi upako bwana ninao. Amina baba. Mbona kuna watu wamepona hapa wengi? Kabisa baba. Sio, unanielewa? Kuna watu sasa hivi wanataka shortcut, acha. Hazifiki hizo shortcut. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema muwe na yale mabapa. Muwe nani? Yale masimu makubwa. Kila kitu naangalia hapo. Ndio maana niwaambia, jamani, una hamu namsikia katuni, hujawahi kumuona, unaandika katuni. Sasa tokea. Una hamu jamani, si nani? Unamwandika anatokea wapi? Unamsikiliza hapo. Kwa sababu wewe tayari umeshakuwa ni mtumishi wa Bwana. Mungu amekutuma hapa kukomboa ulimwengu. Amen. Unaelewa vizuri? Amen. Nimeokoka na sasa mchungaji Jackson pale tumeokoka, Emmanuel Assemblies Church. Amina. Jieleze upate haki zako. Amina. Huyu bwana huyu aliota ndoto. Sema ndoto. Ndoto. Ninaamini ndoto kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Ayubu 31 mstari wa 14, Mungu husema na watu katika ndoto.